Ni mara nyingi huwa naweka wazi kwamba aliyepewa kapewa bwana, hata utumie nguvu kiasi gani huwezi kunyang'anya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwa mtu, na hakuna kitu kigumu zaidi kama kujaribu kupora kile ambacho Mwenyezi Mungu alikipanda kwa muda mrefu, kama vile kipawa kwa maana ya kipaji, lakini pia nyota ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka ndani yake. Haimaanishi kuna mtu anayezaliwa hana nyota, japo kuna baadhi ya imani ambazo watu wanaamini kwamba mtu fulani nyota yake ni chafu ama ana nyota fulani, mimi nikienda kwa fulani nitapata nyota. Siwezi kupingana na hilo, huenda inawasaidia baadhi ya watu kwa namna moja ama nyingine, ila ninachoamini ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba kila mtu kwa nafasi yake, njia yake na mafanikio kwa namna ya kwake. Kile kinachoonekana ni kuchelewa kwako wewe kinaweza ikawa ni kuwahi kwa mtu mwingine. Uzembe unaoonekana kwa kutofanya kitu fulani ambacho imani ya mtu mwingine haimsaidii wala haimpeleki kufanya hilo, isiwe kigezo cha wewe kumuona hana maana, anajichelewesha ama anakosa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga ndani yake, kwa sababu anayeamua siku zote ni Mwenyezi Mungu, na ndicho kilichojithibitisha hivi karibuni. Moja kati ya habari kubwa na ya kusisimua ni historia ambayo Harmonize ameiandika. Of course amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wameendelea kutengeneza historia kubwa, wameendelea kujiweka katika mazingira ambayo ukitaja Bongo Flava ama ukiitaja Afrika Mashariki, basi katika wasanii watano utakaowataja ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki lazima umtaje yeye. Sasa amefanya historia nyingine kubwa, ameweka historia nyingine kubwa, amevunja ama ameweka rekodi nyingine kubwa zaidi, kukaa kiti kimoja sasa na kina Davido, na hii imekuwa ni kubwa zaidi kwa upande wake, kitu kilichopelekea Mange Kimambi ampe shout out za kutosha. Lakini pongezi za Mange Kimambi zimegeuka ni mwiba na msumari wa moto kwa WCB. Kwa nini? Imekuwaje mpaka inafikia hatua hiyo iwe mwiba kwa WCB? Kwa nini Diamond Platnumz amehusishwa na pongezi za Mange Kimambi? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Twende tujue ni kwa nini Mange ametia msumari wa moto katika kidonda cha Diamond Platnumz. Kama inavyojieleza na ilivyojieleza habari ambayo nimekuwekea jana juu ya Harmonize kutajwa katika nyimbo bora tano kutoka ukanda wa Afrika zinazochezwa zaidi duniani. Single Again ni wimbo ambao umeingia kwenye orodha ya mwaka 2023 ya Spotify kuwa ni nyimbo ama ni wimbo unaosikilizwa zaidi ama umechezwa zaidi kwa mwaka 2023 duniani kote, huku yeye akishika namba 5 na namba zingine zikibebwa na Nigeria pamoja na Afrika ya Kusini. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye hakuwa nyuma katika kumpongeza Harmonize. Of course ali screenshot ile page ya Spotify ambayo imeandika African Hit Best Afro, ni Best Afrobeats Song of 2023, kwamba hizi ni nyimbo za moto na bora kwa mwaka 2023 ambazo ni za Afrika. Namba 1 ilikuwa ni Unavailable ya Davido akiwa na Musa Keys, lakini namba 2 ilikuwa ni Mnike ya Taylor ICU, Tumeloza, lakini pia na DJ Maphorisa na wengine kibao walikuwemo humo ndani. Lakini pia namba 3 ilikuwa ni Bass Market ya Asake, namba 4 ikiwa ni Soso ya Omah Lay na namba 5 ni Single Again ya Harmonize kama nilivyokujulisha jana. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliiweka hiyo, baadaye akaandika hivi: hongera dogo, upande wa pili hawaamini wanachokiona. Timu ya mtu 100 ila timu ya mtu moko ndio imeitoa Tanzania kimasomaso kwenye top 5 songs. Konde Boy call me number 1. Konde Boy for everybody. Bakhresa. Hiyo ni caption ya Mange Kimambi. Sasa imekuwa na mkanganyiko. Of course nitakupitisha kwenye comments za baadhi ya watu kupata kila mmoja alizungumza nini na wengine wamekuwa na maoni gani kutokana na ujumbe ambao ameuweka Harmonize. I mean ameuweka Mange Kimambi akimpongeza na kumpa maua yake Harmonize. Lakini mkanganyiko umekuwa kwenye namna alivyompongeza kwamba hongera dogo, upande wa pili hawaamini wanachokiona. Ni wazi kabisa upande wa pili ambao ni antagonistic block by the way ya Konde Music Worldwide si nyingine ni WCB.
Na ni sehemu ambako tunafahamu kabisa ndo washindani kimuziki na kijana Harmonize. Ye mwenyewe alishawahi kusema kwamba ndo kwenye Hawaniwezi kwamba huwezi amini ndo kinyago alichokichonga. Hakuna kitu kigumu kuona kinyago ulichokichonga kikutishe mwenyewe. Sitaki niongeze maneno, ngoja tuendelee na ujumbe wa Mange Kimambi. Akasema timu ya watu 100 wameshindwa, ila timu ya mtu moko, yani mtu mmoja, imeitoa Tanzania kimasomaso kwenye top 5 songs. Kwa maana ya kwamba licha ya wingi uliopo WCB, ushirikiano walionao WCB, nguvu walionao WCB na wingi wa watu wanaoisupport, imeshindikana kuitoa Tanzania kimasomaso, ila nguvu ya mtu mmoja ambaye ni Makonde Harmonize imekuja kuitoa Tanzania kimasomaso katika nyimbo 5 bora kutoka Afrika zinazochezwa duniani. Akaendelea akasema Konde Boy call me number one. Hii tunafahamu kabisa ni slogan ya Harmonize, lakini pia akasema Konde Boy for everybody Bakhresa. Hizi zote ni nickname za Harmonize, lakini pia kujiita hivyo imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamtambulisha Harmonize anapokuwa jukwani. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti, kumekuwa na comments tofauti tofauti kutokana na kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza. Baadhi wanampondea kwamba kama ni kumpongeza Harmonize alitakiwa mpongeze tu pasipo kuhusisha upande mwingine wa pili, kwa sababu wao hawajazungumza yoyote. Na ikumbukwe tu kulikuwa na ushindani mkubwa sana, watu wakizungumza kuhusiana na Shu pamoja na Single Again ya Harmonize. Sasa kwa mfano huyu hapa anaitwa Dion, yeye anasema Dion Monson, yeye akasemaje? Akasema hii nyimbo inapigwa na maklabu huku Calgary, halafu maklabu ya wazungu. Mwingine akasema Team Konde Gang gonga like hapa, alafu mimi na mfollow Mange Kimambi tangu kitambo, na moja kati ya kitu ambacho amenifurahisha leo ni kuongea uwazi. Mwingine akasema Diamond Platnumz kipenzi cha Watanzania wote, ona sasa watu wanatumia jina lako kumpongeza mtu mwingine. Huyu mwingine akasema WCB bado tuko hai. Mwingine akasema woyo, nikisema Konde mnasema boy Konde, akaweka dash dash dash, watu wamalizie hapo. Mwingine akasema tatizo nyota dada, mpaka sasa Makonde hana tuzo ya maana zaidi ya ile kofia ya Magufuli. You see? Mwingine akaweka hapo kwamba hata aseme vipi, hata azungumze nini, bado Harmonize hana tuzo yoyote ya maana zaidi ya kofia ya Magufuli. Mwingine akasema yote na yote album imebuma bwana, acha masihara. Sawa, huo wimbo umemuokoa, lakini album imebuma. Huyu mwingine akasema single haina mpinzani. Mwingine akasema Mwambino anasonya tu haujui, yani anasonya vibaya mno. Mwingine ni Sophie huyu akasema huyu jamaa akituliaga huwa anatoa ngoma kali. Nilikuwa natamani aachane kabisa na ngoma za kutia huruma au kuwasema watu, afocus na staili yake iliyomfanya tukamkubali. Mwingine akasema dadake mtishie Marioo na wenzake, ila kwa Diamond bado sana. Hakuna ambacho Mondi haja achieve kwenye mziki, ni sawa na mtu kaongoza darasani mara 10 halafu wewe ukaongoza mara moja halafu uanze kumtambishia. You see, narudia ujumbe wa huyu jamaa. Anasema dadake mtishie Marioo na wenzake, ila kwa Diamond bado bado sana, maana hakuna ambacho Diamond haja achieve, kwamba hajakitimiza kwenye muziki. Ni sawa na mtu kuongoza darasani mara 10 alafu wewe unaongoza mara moja tu uanze kumtambishia. Mwingine anasema anajijua ye Makonde na Mtwara, Lindi, Masasi, Newala, Chitohori, Mahuta, Tandahimba na Chingwea, wote tujuane hapa. So kumekuwa na maoni mengi sana, kila mmoja amekuwa na la kwake, kila mtu amekuwa na namna ambavyo anazungumza kutokana na ukweli wa habari hii. Vivyo hivyo hata wewe unaweza kuwa na maoni yako. Nimependa watu wanao comment hapa, nimekutana na watu kama wawili watatu ambao wanaandika logic. Kwa mfano huyu aliyemtetea Diamond Platnumz ana logic na ana kitu cha msingi kabisa ambacho kinahitaji majibu na si kupanic, kwamba of course Diamond Platnumz ameachieve vitu vingi sana kwenye muziki wake mpaka pale alipofikia, lakini haimaanishi kwamba safari hii mtoto wake, kijana wake Harmonize ameendelea kuiwakilisha vema Tanzania. Lakini mtu mwingine ni yule ambaye ameweka wazi namna ambavyo Harmonize amekuwa akijituma na kufanya kazi kwa juhudi zaidi, huku akisema anatamani ingefike mahala aache kuimba nyimbo za kulialia ama kuwasema watu, aendelee kufanya mziki ambao jamii kubwa ya Kitanzania imejua akifanya hivyo ama imemfahamu, imempenda akiwa anafanya muziki wa aina hiyo. Pia ni ujumbe ambao uko very logical na ni ujumbe ambao kiuhalisia hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji ukiusoma tu unaelewa kuna kitu ambacho huyu mtu amekizungumza katika ujumbe huu. Nini maoni yako? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.